Cleopatra sasa hivi ananidharau sana. Hebu jaribu kuvaa viatu vyangu. Alafu mimi nimenyanyuka hapa na kwambia Peter kaniita tukaangalie mpira bondeni.
Niamini. Una overreact yani vitu vidogo sana, lakini kwako inakuwa ni bonge la issue.
Nakuomba mama, punguza hasira, tafakari umuhimu wa yule mtoto kwako.
Kwa hiyo hiyo ndio nilokula.
Eh?
No, show me. Usiniambie usiniambie mimi sio kichana.
Okay, relax.
Sitaki nipige kelele watu niwape faida.
Babu,
Relax. Twende tukalale, tutaongea kesho.
Psychology session naweza nikawa naenda nyumbani na kurudi. What is the problem with that? I only need to go out and find my husband.
Hali yako ilikuwa mbaya Rebecca, pengine ingekupelekea hata kupata kiharusi. Na ndio maana tunahitaji urelax, urecover kabisa, ndipo upate discharge ya kwenda nyumbani.
Si unaona?
Okay?
The only thing kitanifanya nitakuwa okay is when I see my husband, is when I'm okay with my husband. Okay?
Rebecca.
Huu ni ugomvi wetu wa kwanza, we're supposed to be fighting this together.
Sawa, nisikilize basi. Kama angekuwa Dani ana hali mbaya au amepatwa na tatizo, tungeshajua. By the way, jana nimeongea na familia yake, Dani yuko okay. Kitu kidogo tu kwamba bado yuko na hasira, tumpe muda Rebecca. Na mimi nikitoka hapa leo, I promise you, nitaenda kumtafuta nijaribu kuzungumza naye. Nitaongea naye, nafikiri tutafika sehemu tutaelewana tu. Hata inapofika kesho kutwa anapotoka hospitalini, nafikiri atakuwa kichwa chake kimerudi, hasira zimepungua. Then we get time, tutakaa pamoja, tutazungumza kama familia. You know me, Dani ananiheshimu as you do. Obvious atanisikiliza, lakini sio katika hali hii Rebecca. Unatoka una faint tena mtaani, utarudi vipi? Utakuza tatizo. Ili kitu kidogo sana hichi kilichotokea. Matatizo yameumbiwa binadamu Rebecca. Wewe sio mtu wa kwanza. Mshukuru Mungu kwamba wewe ni mzima, una miguu yako na kila kitu. Kuna watu siku yake harusi anapata ajali, anakufa, anafenti, anapata matatizo ambayo hayapumui. Hata sasa hivi ninavyoongea nawe kuna watu wengine wanafariki mahospitalini.
Niko, ugomvi wako wa kwanza wa ndoa mlitengana?
Yule ni mume wako Rebecca, kumbuka.
Ndio, na tunapaswa kukaa chini tuongelee. Mimi sijafanya, anapaswa aniamini.
Sawa.
We're husband and wife. I need to talk to him. I need to clarify from myself. He needs to hear from my side, my view, my point of the story.
Na kuelewa. Na kuelewa.
I can't do that sitting here in this bed. I can't do that.
Mimi umeniambia.
I need to reach my husband. Nico, please, I need someone who can understand me right now.
I do Rebecca, I do.
You're driving me crazy.
Basi basi Rebecca. Calm down, usilie. Sawa.
Bwana, shemeji yangu yupo kwanza.
Huyu bibie. Ah, huyu hayupo.
Hivi siku mbili tatu hujawahi kumuona Cleopatra hapa?
Ah, kwa Cleopatra bwana kufika hapa. Hapana. Alafu si unajua yule ni kiguu na njia mpaka hapa anakuja mpaka kuwe na sababu maalum. Kwa kuja hapa hapana. Na ni muda mrefu. Sijamuona muda sana.
Muda mrefu hajafika hapa.
Ah, sana. Muda sana.
Yaani hakujawahi kutokea hata shughuli yoyote ile, labda kukawa kuna sherehe, birthday party ikamfanya akaweza kuja hapa. Hakujawahi kutokea kitu.
Hapa lini?
Eh?
Hamna chapati hapa. Pati hapa hamna.
Karibu.
Ah, asante.
How are you?
Ah, niko poa.
Nikupe nini?
Ah, Cleopatra. Huko ndo mlikohamia?
Yeah.
Pazuri. Wewe, hizi pesa mnatoa wapi zote?
Deo, my dear. Everything unavyoona ndani it's Deo.
Ndio huyu huyu?
Si unajua ana mhangaikaji sana, mchapakazi. So this is him.
Hapana, isi. Yaani siamini macho yangu.
Why?
Kweli? Cleopatra. Ah,
Unakunywa nini bwana Jasmine?
bwana hongera kwanza. Cleopatra, siku ya birthday. Yaani ilikuwa ni shida, ni gumzo kwa mtaani haifai.
Nilisikia yani watu waliongelea. Kila mtu ananipigia simu, Petra bonge la party, yani I was like, mbona kitu kidogo? Yani it was just a small thing.
Cleopatra kitu kidogo, maisha yale tulikuwa tunaishi kule. Leo unasema kitu kidogo kile. Ah?
But you know, Deo ndo alinifanyia ile party. Si unakumbuka?
Yeah.
Yeah, and everything ni Deo, yani na watu wanajua kwamba Deo ndo my man. Sasa wanauliza nini tena?
Japo uliboa watu shoga yangu, lakini na wewe hivi unajua ulipotea ghafla tu, hadi ghafla vup, watu wakashangaa hata hakuoni tena. Umekaa wewe mpaka watu wote wameondoka.
I know, yani guys, yani I'm so sorry. Unajua nguo yangu ilivoloa, ilibidi nisingeweza kukaa vile. Wewe mwenyewe uliona nilivyo. So nilivyoenda kule nusu nianguke na bodaboda, yani zipu yangu pia iliharibika, ile nguo nyingine. So it was complicated, but yani I wish ningemwomba kila mtu sorry, lakini watu walikuwa wameondoka.
No.
But ya birthday achana nayo, yashaisha.
Pole.
Kwani kuna tatizo?
Bado hakuna tatizo.
Ah, maana msije mkawa mmeshavurugana. Baba.
Hamna tatizo lolote bwana. Na dada yake labda hajawahi hata siku moja kusema labda anakwenda kuonana naye sehemu, labda amekuaga anakwenda kuonana na Cleopatra mahali.
Ujue mimi na huyu madam yani hatuna ule ukaribu karibu kama bosi mwenyewe. Bonge la bwana mimi ndo mshikaji wangu. Kwa hiyo anaweza akatoka hapa. Mimi kazi yangu ni kufungua, kufunga. Sielewi chochote kuhusu yeye.
Hivi yuko wapi Deo mwenyewe?
But he's around. Yupo, tulikuwepo naye hapa. Yupo.
Nakwambia kitu Cleopatra. Ni ngumu sana kwa wanaume wa sasa hivi. Maisha yale ya wewe na Deo, yule Deo, yule Deo ninayomjua mimi kule tulipotoka mpaka kuja kufika hivi, eti Deo bado amekushikilia hivi. Unajua ni ngumu sana. Wanaume wa sasa hivi asilimia kubwa ninavyojua mimi. Unaanza naye maisha ya chini, mnapanda taratibu taratibu, lakini mkisha kuja kufikia hivi, wachache sana wanaokumbuka yule aliyotoka nayo mwanzo. Asilimia kubwa huwa wanakuacha, wanachukua mwanamke mwingine anayeendana na hadhi ya yeye, hawezi kuthamini tena wewe. Lakini Deo amekutunza Cleopatra, unajua umependeza sasa hivi.
I know. Yeah, anyway, that's my Deo. Unakunywa nini?
Maji, mimi nitakunywa tu maji.
Maji. Yaani unakuja leo the first day unakunywa maji.
Cleopatra tena nipe tu ya moto.
Kuna kila kitu. Kuna wine, whiskey. Just be free.
Kila kitu.
Huwezi kunywa maji. Yeah, everything.
Kila kitu.
Everything. Yani everything.
Ah, mimi nipe tu maji kwa kweli.
Are you sure?
Yeah, alafu ya moto.
All right, nakuja.
Mimi niseme wazee wangu kwamba tulipofikia hapa sio pa kurudi nyuma tena. Na mimi niwaunge mkono kwamba mmeangalia mbele katika hili swala tu la kutaka kijana wenu aoe, lakini hamkuangalia kwamba mnataka aoe mwanamke wa aina gani. Mliangalia tu mbele kwamba lazima kijana aoe, lakini hamku si ndio? Mimi niseme kweli mzee, Mungu hakupenda hili swala liwe. Na tusitokee hapa kati yetu tukaanza kulaumiana hivyo, kwa sababu Mungu mwenyewe aliona kabisa kwamba hii sumu ninapoipeleka huku naenda kuangamiza hii jamii. Yule mwanamke wazee wangu hafai hata kidogo, yaani hata theluthi. Na ndio maana tukienda mbele na kurudi nyuma, hii michezo iliyokuja kutokea katika hii shughuli yetu hakuanza leo huyu, hakuanza leo. Nyinyi hamumjui yule, nyinyi wazee wangu hamumjui, lakini mimi Banga, mimi namjua kucha mpaka kidole chake. Yule ameshafurumusha mimba takribani si chini ya 3, 4, 5 kadhaa hivi.
Fyatua vibaya vibaya. Fyatua albamu zote kazitoa. Yule mwanamke. Ukimuona vile unaweza ukasema kama malaika. Mimba 4 5 kavifyatua albamu zote kangoa. Chuku chuku. Sasa hizo mimba tu peke yake. Achia hivyo vidume alivyoachana achana navyo huku nyuma, huku vingine kaviacha sijui primary, vingine sijui seko huko, vingine sijui chuo huko. Vidume tu vya ajabu ajabu alivyokuwa anakutana kutana navyo huku. Mimi ndio maana nikisema mimi yani ndio maana nikisema mtaona kama vile ni vitu gani. Ndio maana hata siku ile mzee wangu nakumbuka siku ile mimi nilikuwa nataka kuzungumza kwenye vikao vyote, kile nitaka kuzungumza, jamani, nyinyi mnamkabidhi huyu mwanamke huyu, mnamjua? Mnamfahamu huyu mwanamke? Wananizuia zuia, wananishikashika, si ndio? Walikuwa wananizuia zuia, Walikuwa wananishikashika, wananizuia, lakini siri yangu kubwa ni kwamba nataka niropoke. Lakini matokeo yake hili bomu limekuja kulipuka kabla maadui hajaingia katika nani ngome yetu.
Leo ulikuwa wapi?
I was just around.
Just around.
Yeah.
Mbona nimekuangalia sijakuona? Yaani unaamua tu unaondoka, unakurupuka, yani unachomoka, ukipata tu upenyo unachomoka. Kwani usiseme unaondoka? Kwani mimi nitakuzuia kutoka?
Oh. Serious? Okay. I'm sorry then. Cleopatra. Jana wakati tunatoka hapa unasema naenda kwa dada yako. Mbona haukufika? Kwa nini unanidanganya?
Yaani nakudanganya vipi Deo? Kwani umeongea na dada?
No, no, no. Stop this. Siwezi kula pumba zako. Yaani unanidanganya na macho yako yanaonyesha kabisa unanidanganya, alafu unaniona kama vile mtoto kwako.
Kwani wewe dada amekwambia nini? Wewe ulivyoongea naye amekuelezea nini?
Really? Mimi nimefika kwa mlinzi nikakuta dada yako hayupo. Na mlinzi akaniambia haujafika pale na haujaonekana pale na hajawahi kukuona ndani ya siku 4 na dada yako hayupo pale.
Of course, kweli hajawahi kuniona in 4 days kwa sababu sikwenda nyumbani kwake. Tumekutana mtaani Deo, mbona una panic vitu vya
Cleopatra, nimeshakwambia I'm a man. Yaani sipo kama wanaume wengine wanavyofikiria, no matter what. Yaani haijalishi mimi ni mtu aina gani, niwe maskini, niwe vipi, I will stand as a man in this house.
Mungu mkubwa. God. God is one bwana. Wacha waimbe. Na kitu ambacho tutakaa na tutakuja kujilaumu ambacho wazee wangu hamjui. Mwenyekiti.
Mwenyekiti?
Huyu mwenyekiti ndio yeye anayetengeneza mazingira haya ambayo yalitaka kuja kutuharibikia mbele. Mwenyekiti anamjua vizuri yule mwanamke. Vizuri sana. Na sijui tu mwenyekiti labda alitaka kuongwa au kupewa tashwishi na yule mama, kama akiambiwa akiolewa katika hii familia kuna ruzuku fulani itapatikana. Ndio maana kai kwa kimbelembele sana mwenyekiti. Amini usiamini mamangu, mimi nakwambia. Hey! Hivi baba kweli, samani lakini sorry. Baba, twende mbele na kurudi nyuma. Na nywele zako hizo jinsi zinavyokupendeza zinavyozidi kuwa nyeupe. Baba. Twende mbele na kurudi nyuma. Samani lakini, samani sana. Hivi baba kweli tunavyomwangalia yule mwanamke, unataka kusema pale ndugu yangu alikuwa anaenda kuchukua tunda naenda kulichuma kwenye mti kweli? Halijaanguka lile tunda?
Tunda lile silishaoza lile limeanguka lile. Tunajiongopea sisi eti anaenda kuchuma kwenye mti kweli. Yule yuko salama yule kweli. Hajawahi kukutana na binadamu mwenzie. Samahani lakini kama nitakuwa napekua pekua sana.
Unajua mzee, mi huwa naongeaga vitu vingi lakini humu ndani nakuwa siamini kwa chochote ambacho nakizungumza. Lakini nilishakwambia yule binti naona tu labda atakuwa namna moja ama nyingine katumia. Maybe labda anahisi akiolewa atatoa nuksi, labda ndio maana akaamua kumtumia mwenyekiti kutengeneza drama zote kwamba aolewe. Lakini mwanamke hafai kwenye familia yetu, na niliongea lakini sikuaminika.
Sana. Sana. Angechafua hii nyumba. Vibaya vibaya. Luka samasoti kote umaisi yote huko kwenye mafeni mote angechapa luka. Piga misamba humo kama Jet Li, sijui Chuck Norris, sijui Bruce Lee. Mote humo angepiga piga misamba. Bora hata hivyo vunjika hii shughuli kwa kweli. Mungu, God is one. Tusisikitike sana. Jambo la kushukuru tu, shetani tumemfukuzia huko, kaondoka na mabalaa yake.
Sawa, si tumekusikia. Lakini kwa nini umekuja kusema sasa hivi? Ungesema toka mwanzo. Eh? Watu wameingia gharama kubwa kwa ajili ya ile harusi. Hapo unakuja kusema baadaye kabisa ni mambo yameshaharibika.
Unajua tungeropoka kipindi kile, tungeonekana nusu sana.
Kana wabaya sana.
Would you stop interrupting me while I'm interrupting you?
Deo,
Would you?
Deo, kuwa na akili basi. Kwa mimi hapa nimeweza kwa unaniita mimi muongo, si ndio? Mimi muongo.
Yes, of course.
Muongo kwa sababu mlinzi amekwambia yake ndio ya ukweli, yangu mimi ndo muongo. Kweli Deo, mimi muongo?
Look at me.
Mimi naye nani? Wapi si umenidanganya ulikuwepo around kumbe umeondoka umeenda huko. Kwa mimi naye nani muongo?
Cleopatra, nisipoona vitu haviendi sawa, mimi ndo mwanaume ninayetakiwa nifanye kila kitu kiende sawa hapa.
Alafu pia Deo, mimi sipendi mambo ya kupitia njia za panya kwanza kunichunguza. Kwa umekaa umenitoroka, ina maana si utoto huo Deo?
Hebu jitazame unachokiongea.
It's not right.
It's not right. It's not right. Mimi kunidanganya kuniacha hapa kurudi usiku wa manane na kuniambia ulikuwa kwa dadako, it's all right.
Kwa hiyo sikuwa kwa dada. Unataka kuniambia sikuwa kwa dada? Sisi siku zote tumemaliza hapa, nimekuambia kweli nilikuwa kwa dada. Now what is all this? Kwa nini unakuwa paranoid? Kwa nini hujiamini Deo?
You know what, Cleopatra? I smell it right here. I smell it. And very soon nitajua ukweli. I'm telling you.
Yaani unanisikitisha sana sana.
Nakwambia, take it from me.
Hatuwezi kuishi hivi. No.
Nakwambia, there is a time. There is a time. There is a time. Na utakuja kuregret. We cannot stay like this. We cannot.
Exactly. Hatuwezi kuwa tunachunguzana vitu vidogo, mambo madogo sana. Yaani hata sijui kilichokukurupusha ukasema uende eti uende nyumbani ukamuulize dada. Unajua you're not mature enough, Deo. Yaani kama ukiwa na tabia hizi unaweza kweli kuanzisha family?
Okay? I'm not mature. I'm not.
Mimi nafikiri bwana.
Odi? Ah, si. Habari zako?
Alafu ni
Aha!
Mwenyekiti, habari bwana.
Chifu. Upo? Ndugu zangu ya muonekane.
tupo kama unavyotuona.
Tupo.
Naona mwenyekiti tangu siku ile bado mambo yanazidi kung'awili tu, nazidi kula vinono.
Ah, wapi ndugu zangu? Mawazo kidogo. Vipi wazee mwakuta?
Hapo sababu na chochote TV.
Sawa basi, narudi. Na habari muhimu, msubiri.
Sasa
Usiondoke sasa.
Yaani tukusubiri hapa. Sasa hivi mbona kama mtu mbona mwenyekiti unamchekea chekea kisha mimi najua nakuangalia.
amchekia nani?
Wewe.
Mimi. Wewe bwana. Unajua siku zote mimi nakwambiaga mimi huyu nikishamuonaga huyu nakuwaga na kichefuchefu sana. Yaani natamani nimeze nikamtapikie chooni.
Sasa kwa nini?
Mtu simemchelewa. Mimi nilikuwa nimechelewa, yani tumekaa mwe tumeongea na lakini bado mimi nachelewa. Yaani unajua wangu mimi hairiziki.
Huko ulipoingia huko lile pepo baya tuliachia huku kwa wazazi, huyu atakutana huyu tunamtafuna taratibu slow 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 kama mchwa.
Shikamoo.
Marhaba.
Habari zako?
Safi. Karibu.
Asante sana.
Karibu.
Ah, mama. Shikamoo.
Marhaba.
Ah, zako.
Safi.
Ah, mimi nimekuwa na joto siku hizi jamani. Sijui huko kwenu nyinyi mnaonaje hali ya hewa huko?
Ah, joto. Joto sana.
Joto see.
Joto.
Ah. Tena tupelekwa nchi za Kiarabu jamani. Ah. Eh. Ah, okay. Sasa nimekuja kuwaona tangu muda ule tumeachana pale hotelini. Nikaona sasa hivi walau kidogo hasira zetu zilikuwa zimeshuka kidogo za bwana harusi na nyinyi kama familia. Nikaona sasa ni kipindi kizuri cha sisi kukutana, mimi kama mwenyekiti na nyinyi kama wazazi. Tukutane kwa pamoja, tujadiliane, tuone kwa jinsi gani tunawarudisha pamoja hawa wanandoa wawili kutokana na changamoto waliyokutana nayo.
Wanandoa wawili.
Au ulikuwa unaona kikao hichi tumeongeza mzungu?
Ngoja nikukatishe tu, sisi kama familia tumeshakaa tumeongelea na tunaona kwamba hamna kurudi nyuma. Huo ukurasa tumeshafunga, tunaendelea na mambo mbele. Hakuna ndoa.
Hakuna?
Hakuna ndoa iliyotokea.
Ah. Sasa kwani kuna nini tena kimetokea mzee?
Iliyotokea ndio imetokea. Kuna kingine cha zaidi? Unataka kingine kitu gani kingine cha zaidi kitokee ndio ujue kwamba hakuna ndoa?
Nyinyi kama wazazi, uamuzi huo mtakiwa uwe wa mwisho kuchukuliwa. Lakini kwanza tuwaongoze hao katika njia iliyokuwa nzuri.
Sikiliza mwenyekiti, habari zako zote tunazo.
Sasa mwenyekiti, ndio tunakusubiri hapa.
Mbona ukimbia majukumu yako?
Hapa nilipomfikisha mimi sasa hivi unaniambia nakimbia majukumu yangu. Kavunja ndoa ya watu huyo. Tena kwa makusudi.
Akipona mtakaa mtazungumza.
Huduma pekee atakapoipata ni kwenye familia yake, sio mimi tena. I'm done.
Kama bomu limeshaanza kulipuka kule. Baadaye tu lakini tusi tu tukaanza kusumbuana kwenye kutajana tajana kutafutana hapa.
Kuanzia leo na double shift. Asubuhi na mchana.
Mama, lakini mimi nina familia.
Kwa hiyo kama una familia, mimi si ninakulipa mshahara?
Sawa.
Jukumu letu la msingi ni kuilinda ile ndoa. Kuna tatizo gani?
Kuna mjibu au nini?